Harakati za Bongo.
Okay, inakuwaje mdau wa Harakati za Bongo? I hope una enjoy na zile info zote kala ambazo unazipata kupitia Harakati za Bongo. Leo tarehe 7 kuna habari mpya kupitia ukurasa wa Instagram, hasa ukipitia zile account zote kubwa kubwa utaelewa kitu gani ambacho kinaendelea. Na kukumbusha kwamba Jumatatu tarehe 5 kulikuwa kuna utambulisho rasmi wa Wasafi Festival na katika ofisi ya WCB, na CEO wa WCB Diamond Platnumz alizungumza kwamba ana wish ama anatamani katika tamasha zake hizo za Wasafi Festival amuone Alikiba akiperform naye katika tamasha moja, kitu ambacho kilikuwa kinaleta mjadala mkubwa na kitu ambacho kilikuwa kinazungumziwa na watu wengi kwamba Alikiba atakubali, kwa sababu kila mtu alikuwa anaamini kwamba wawili hao wako na mtafaruku mkubwa ambao umedumu kwa muda mrefu. Lakini kitu pekee ambacho kimejiri leo sasa tarehe 7 kupitia ukurasa wa Instagram wa Alikiba ameposti video fulani hivi na kuandika posti kama jinsi ambavyo unaiona kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Jibu ama swali ambalo ungeweza kujiuliza, Alikiba kitu ambacho amekifanya ni sawa ama sio sawa, kwa sababu wamesema kwamba kwa sasa hivi hataweza kushiriki, lakini yupo tayari kuwa kama mdhamini kupitia kinywaji chake cha Mofaya by Alikiba kupitia show hiyo ya Wasafi Festival kwa 2018. Hicho ndicho ambacho amekiandika Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hicho ndicho ambacho amekiandika Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wewe ukiwa kama shabiki wa Diamond Platnumz, ukiwa kama shabiki wa Alikiba, unalipi ama una maoni gani ya kuzungumzia kuhusiana na kitu hicho ambacho amekijibu Alikiba? Drop your comment, alafu then unaweza ukashare na wana story hizi, ukalike, ukacomment. Hii ni Harakati za Bongo, sasa kusubscribe kwa sababu habari zote muhimu za hapa Bongo za Tanzania zitakufikia muda wote kwa wakati mwafaka kabisa, kama uta turn on notification.
Harakati za Bongo.
Yo.